Lako. Mfalme, ni asanti kwa sababu umeketi mahali hakuna dhambi. Yesu wetu, ni asanti kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Vile vile ni asanti kwa sababu unaketi mahali pako pasirini pasipo dhambi. Tunaposoma neno lako tunakuomba Bwana uketie mbinguni, utusaidie kuielewa na kuifahamu. Wanayetusikiza wakiwa mbali, wakiwa karibu, tunaomba neema yako inayopita neema zote, nguvu zako zinayopita nguvu zote, zikawa pamoja nasi. Anza nasi ibada hili na ukamaliza nasi kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya wema wako. Walio kanisani tuwabarikisha, walio nje tuwabarikisha, walio barabarani tuwabarikisha, na wote wanayetutazama na wanayetusikiza wakiwa mbali, wakiwa karibu, wote ukawabariki. Kwa jina kuu la Yesu aliye tena ndiye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amina. Naomba niwashike ugeni kwa neno la Bwana asubuhi ya leo ama ya mchana ya leo, nikiamini ya kwamba Kristo Yesu tunayemuomba ako hai na anaweza na ni Mungu ambao anayebomoa miungu zote ama anayeweza miungu zote hata za bahari. Mungu ambao tunayemwamini ni Mungu ambao anayefanya mambo zote. Ni Mungu ambao anayeinua mtu kutoka mavumbini, anamtukuza akule pamoja na wakubwa. Ni Mungu ambao anayeponyesha magonjwa zote, anayefanya kitu chochote kile ambapo yeye akitaka kufanya anafanya. Na Mungu yeye huyu tunayeabudu ni Mungu ambao hahitaji mkutano ili aweze kukuinua ama ili aweze kukubariki. Hata kana kwamba watu waweza kuinukia wote, hata kana kwamba watu waweza sema hakutawezekana, hata wakisema hakutawezekana, naye Mungu aseme kunawezekana. Ya wanadamu haitatimia, ya Mungu ndiyo itakayetimia. Hata waganga wakishikana mikono waseme hakuwezekani, Mungu aseme kunawezekana. Kwa Mungu, ya Mungu itafanyika. Naomba tusome kitabu ambao ni cha Joshua, na naamini ya kwamba itakuwa ya baraka na ya amani na ya furaha. Naomba tusome kitabu cha Joshua mlango wa 3 mstari wake ni fasi namba 7. Naomba nisomewe.
Asante. Yoshua mlango wa 3 mstari wa 7 nasema hivi. Ndipo Bwana akamwambia Yoshua,
Ndipo Bwana akamwambia Joshua,
leo nitaanza kukutukuza
leo nitaanza kukutukuza
machoni pa Israeli yote,
machoni pa Israeli yote,
ili wapate kujua
ili wapate kujua
kuwa niko pamoja na wewe,
kuwa niko pamoja na wewe,
kama nilivyokuwa pamoja na Musa.
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Asante. Maandiko haya inaongelea kuhusu Bwana ama Bwana Yesu ama Bwana Mungu muumba wa mbingu na dunia. Bwana Mungu aliyekuumba na akaniumba, aliyetuumba sisi. Inaongelea kuhusu Bwana Mungu aliye na uumbaji wa mwanadamu. Maandiko haya inasema vizuri, ati ndivyo Mungu akaambia Joshua, leo hii nitaanza kukutukuza wewe kama vile nilivyokuwa pamoja na Moses, ndivyo nataka nikuinue. Labda Moses, labda mtu anaitwa Joshua aliongeleshwa na Mungu kupitia sauti ambapo labda ni ya ndoto, ama labda aliongeleshwa kupitia sauti ambayo ni ya maono, labda aliongeleshwa kupitia sauti ambayo ni ya kunena na tongues, labda aliongeleshwa kupitia Roho Mtakatifu kwa kipawa ambapo ni ya kubabanua. Lakini Mungu akamnenea kwa njia ile alitumia. Unajua njia za Mungu kunena, njia za Mungu ni tofauti tofauti. Na aliponena akaambia mtu anaitwa Joshua, hati kutoka leo hii, sababu hao watu wamekuona ukikaa maisha duni, wamekuona ukikaa una suti ya kuchenje, wamekuona ukikaa una mbele wala nyuma, wamekuona ukikaa kwa njia ya umasikini, wamekuona ukifungiwa nyumba, wamekuona watoto wakifukuzwa, wamekuona ukiwa unaombaomba chakula, wamekuona ukiwa umelemewa na maisha.
Bwana akaambia Joshua, ndio hao watu wajue niko pamoja na wewe, nitaanzia kukutukuza kuanzia leo, nitakuinua machoni pao, ili Israeli yote ielewe ya kwamba ninataka kukuinua. Wakati Bwana anataka kukuinua, familia yenu, mama yako, sister yako, brother yako, marafiki zako, makazini zako hawataweza kuelewa. Sijui kama tunaelewana hii jambo. Hawataweza kukuelewa. Kama umetoka familia ya umasikini, watu wanapoona umeinuka, watu wanapoona umechange hata suti, watu wanaanza kupigana vita na wewe, sababu walisha kujua ukiwa mtu wa maisha duni, walisha kujua ukiwa mtu wa maono kidogo. Wakati uko na maono kubwa, wakati uko na maono ya kuflow, kuna watu ambapo wanakuwekea baria ya maono. Joshua, mtu anaitwa Joshua alikuwa na maono makubwa, na Bwana alikuwa ameamua kwamba atatimiza maono ya Joshua. Na wakati Joshua Mungu anataka kumuinua, kumbuka kuna ndimi zingine huwa zinaelewa Joshua akiwa na maisha duni, akiwa na maisha ya kuteseka, akiwa na maisha ya kuhangaika, lakini Jehova anasema ati kutoka leo nitaanza kukuinua wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nitaanza kukuinua wewe, nitaanza kukuinua wewe. Ile ndimi zilisema hautainuka, Bwana akisema anakuinua, hizo ndimi zinaanza nguvu zake kukatika katika, zinaanza nguvu zake kuwa haifanyi kazi, zinaanza kuwa nguvu zake zinaanza kutoroka. Sababu Yesu mwana wa Daudi anaposema anataka kukuinua, anapokushika kwa mkono wa kuume, anapoamua kukuinua akakushika kwa mkono wa kuume, hatakuinua wapende wasipende, hatakupeleka mbali, wang'eng'ane wasing'eng'ane, wanene wasinene, waroge wasiroge. Jehova akisema anainua mtu anaitwa Joshua, licha ya sauti kunena, hata za familia yao, hata za jamii yao, Bwana alishaamua hata kuinua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu anapoamua kuinua, hakuna mtu atakayepinga. Yesu anapoamua kubariki, hakuna mtu atakayepinga. Yesu anapoamua kuinua, hakuna atakayepinga. Jehova, naomba Yesu anapoamua kukuinua, wewe ulio ndani ya kitanda, wewe ambapo uko na magonjwa, anapoamua kutolea jina tasa, anapoamua kutolea HIV, anapoamua kuondolea magonjwa za kansa, hakuna mtu atazuia, sababu Yesu ameamua. Neema ya Mungu inapofika ndani ya maisha ya mwanadamu, maisha inabadilika. Neema ya Mungu inaposhuka katika maisha yako, watu wanaanza kuulizana, ni yeye alitoa wapi hii? Na hii nayo alitoa wapi? Mbona akapata hii? Mbona akapata hii? Mbona akapata hii? Mbona ukaenda hivi? Mungu anapoamua kukuinua, naongelesha mtu ambao unajua amefika mwisho wa maisha. Mungu anapoamua kukuinua, borake wewe umwamini. Kile kitu Joshua alipofanya, kulingana na mimi vile nimesoma hiyo maandiko kidogo, Joshua alijaribu kuinuka kiwango cha imani. Ni vizuri wakati Bwana anapokunenea, wewe na wewe ujaribu kutokusikiza sauti za upande huu, za upande huu, ujaribu kusikiza sauti ya Mungu peke yake. Joshua hakusikiza sauti za upande huu wala upande huu. Kile Joshua alifanya, sababu alielewa ya kwamba wakati sauti ya Mungu inapokuja, kuna masauti mingi zinatoka upande zote, na sauti hizo hazitatumika kwa watu ambao hujui. Hizo sauti zitatumika kwa watu ambapo wako karibu na wewe. Watu wa kwanza waweza kuwa kwamba ni mume wako, waweza kuwa kwamba ni mke wako, Waweza kuwa kama ni watoto wako, waweza kuwa kama ni wazazi wako, lakini sauti hizo zitatumika kwa njia ambapo ni ya kuua sauti ya Mungu. So no wonder uko support uambie Bwana ajaribu yaani Mungu atusaidie tuweze kumuelewa sana na tuweze kushika sauti yake na kuifuata na kuiamini. Sababu kitu ingine, Joshua lazima aliamini hiyo sauti ya Mungu. Labda Bwana anakunenea na hata umwamini. Sasa nataka kuongelea mshirika nimwambie ni vizuri uamini sauti ya Mungu. Ni vizuri tuamini sauti ya Mungu. Bwana tumwamini na tumpe nafasi juu ya maisha yetu. Hii tukimpa nafasi juu ya maisha yetu, yeye na yeye Bwana aweze kutuinua katika kiwango yengine. Mungu amani awabariki na watende mema. Bwana ni asanti kwa neno lako. Ni asanti kwa sababu utatusaidia kuwa na imani ya kukuamini unaponena dhidi yetu na dhidi ya maisha yetu. Wanaposikiza neno hili wakiwa mbali, wakiwa karibu, neema yako ipitao neema zote ikawa juu yao na ukabariki kwa ajili ya utukufu wako. Kwa jina kuu la Yesu aliye hai tena anayeishi, tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Mungu amani awabariki na watende mema. Tunawapenda na Bwana atupe kuamini sauti yake. Asanteni.